Akizungumza baada ya shughuli za usafi huo, mwenyekiti wa kamati ya sherehe ya kutimiza miaka 39 ya kuzaliwa kwa JKU, Kanali Ali Hassan Hamadi, amesema jeshi lipo tayari wakati wote kushiriki katika shughuli zote za kijamii ikiwemo usafi wa mazingira.
Wako hapa leo kwa shughuli maalum kuja kuueleza umma kwamba leo wameamua kushirikiana na umma kufanya usafi kwa ajili ya kukumbuka ama kuadhimisha kuzaliwa kwa JKU miaka 39 iliyopita.
Usafishaji huo ulianzia maeneo ya halmashauri ya Magharibi hadi Kiembe Samaki kwa Ali Yusuf, ulijumuisha maafisa na wapiganaji wa jeshi hilo wakishirikiana na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magharibi Unguja. Ali Abdallah Natepe amesifu ushirikiano uliopo kati ya JKU na halmashauri ya Magharibi kwa kushirikiana pamoja na kuziomba taasisi nyingine ziige mfano kama huo.
Niaba ya mkurugenzi na wafanyakazi wote wa halmashauri na wananchi wote wa wilaya hii ya Magharibi kwa kutuunga mkono na kuonyesha wananchi juhudi zenu hizi katika kujenga taifa letu hili.
Akitoa shukrani zake kwa uongozi wa JKU, katibu wa hospitali ya Makunduchi ndugu Othman Ali Mohamed amesema usafi huo uliofanywa na jeshi hilo sio kwa hospitali tu, bali inaonyesha jinsi wanavyojali wananchi wa wilaya ya Kusini.
Kwa niaba ya uongozi wa hospitali natoa shukrani za dhati na kuomba hapa pasiwe mwisho. Na washukuru kwa kuijali jamii ya mkoa wa Kusini, kwa sababu wagonjwa tunaolaza hapa sio wa Makunduchi tu. Kwa kweli hospitali yetu inatoa huduma za mkoa. Kwa hiyo hamkuisaidia hospitali, mmeisaidia jamii ya wilaya ya Kusini. Kama
Mkuu wa zoni ya Kusini Luteni Kanali Subira Mohamed Hassan amewataka vijana kuelewa umuhimu wa kuanzishwa kwa kambi za vijana na hadi kufikia miaka 39 ya kuanzishwa kwa jeshi hilo.
Machui, Dunga Chuoni, Dunga Chokaa, Bambi Kimu na Bambi Matola na Cheju. Sita hizo. Niwacha Cheju. Tumeelewana? Inaunda zoni ngapi? Zoni wapi? Ya Kusini. Ndio leo tumefika hapa tuje tufanye usafi kwenye mkoa wetu wa Kusini.
Shamra shamra hizo zinatarajiwa kufikia kilele chake ifikapo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu. Zoezi hilo la usafi wa mazingira pia lilifanyika katika hospitali ya Cottage Makunduchi, ambapo wafanyakazi wa hospitali hiyo waliungana na wapiganaji wa JKU. Nikiripoti Fatma Hassan wa ZBC.